Watu wasiopungua 60 wamepoteza maisha na wengine zaidi ya 70 kusalia na majeraha mabaya ya moto baada ya lori lililokuwa limebeba mafuta ya petroli kuanguka na kulipuka leo katika mkoa wa Morogoro katika taifa hilo la Tanzania. Kwa mujibu wa polisi, wengi walioathirika walikuwa wanateka petroli ikiwa ni baada ya lori hilo la mafuta kuanguka. Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli ametuma risala zake za rambirambi kwa ndugu, jamaa na marafiki wa waliopoteza maisha.
Kuanguka kwa lori lililobeba mafuta ya petroli katika eneo la Msamvu Itiga mkoani Morogoro leo saa 2:30 asubuhi kulivutia umati mkubwa wa wapita njia, wakazi na wahudumu wa bodaboda. Kwa mujibu wa waliokuwepo ni kuwa baadhi walifika kutazama tu, wengine kuwaokoa dereva na abiria waliokuwa wamekwama ndani ya lori, huku wengine wakifika na mitungi na vifaa vingine kuteka mafuta hayo ya petroli. Ripoti za awali zimeashiria mvutaji sigara miongoni mwa waliokuwa wakichota mafuta ndiye alisababisha moto, lakini mashuhuda walisimulia walichoona.
Nilipofika hapa nikakuta gari imedondoka. Walikuwepo mama ntilie pale wanauza biashara na watu wakawa wanakimbilia mafuta. Tukaambia msikimbilie mafuta, ondokeni. Wakajaa bodaboda wengi na pikipiki. Na walikuwepo watu wengine wamebanwa kwenye gari mle, ambao dereva pamoja na mwanamke mmoja pamoja na wengine. Na mwanamke ndio nilimuona kabla hajaungua. Wakawa wengine wanajitahidi kuwatoa, wengine wanaiba mafuta. Aliyekuja kuiba beti ila anavuta tu gari ikalipuka.
Mara kidogo nikasikia moto umelipuka. Katika kukimbia kwa mtu akanikumbatia. Kunikumbatia mimi nikavua nguo zote. Mtu kama hivi imetokea ajali, mguu umeungua tu.
Manusura wanatibiwa katika hospitali ya rufaa ya Morogoro.
Bado tunaendelea kufuatilia kwa karibu kupata ile baadhi ya miili tuliyoitoa hapa na baadhi ya viungo ambavyo vilikuwa vimeungua mpaka majivu na wengine kuharibika, ili tuweze kupata idadi kamili. Lakini so far ni watu zaidi ya watu 57 ambao tumeweza kuona.
Na mpaka ninavyoongea sasa hivi tumeshapokea majeruhi 60 ambao ndani ya wards na bado tunaendelea kupokea.
Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania John Pombe Magufuli ni miongoni mwa viongozi ambao wametuma risala za rambirambi kwa familia zilizoathirika. Sio mara ya kwanza kwa mkasa kama huu kutokea barani Afrika. Hapa nchini Kenya, mkasa wa Sachangwan wa Januari 31 mwaka 2009 ungali kwenye kumbukumbu za wengi, ambapo watu 113 walipoteza maisha na wengine zaidi ya 200 wakisalia na majeraha ya moto baada ya petroli waliokuwa wakichota baada ya lori kuanguka kushika moto. Mwezi uliopita watu 50 walipoteza maisha Nigeria, wengine 58 mwezi wa Mei mwaka huu nchini Niger, na katika mkasa mwingine Oktoba mwaka jana watu 50 wakiangamia nchini DRC. Katika mikasa yote hiyo ni wakazi waliofika kwenye maeneo yalipoanguka malori ya petroli ili kuchota mafuta hayo.